Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikueleze siri, kwa sababu mada yetu ya leo inasema anza leo mwezi 6 dua hii mpaka siku ya Arafa. Anza leo mwezi 6 dua hii mpaka siku ya Arafa. Nataka nikupe siri kwanza, ndugu yangu, katika masiku haya tuliokuwa nayo haya, masiku haya mtu atakayefanya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri hiyo huwa anaipenda sana, na ndio maana tumesisitizwa katika masiku 10 haya tusiyapoteze. Hii ni golden chance, hii ni nafasi ya dhahabu, haipatikani katika masiku mengine jamani. Ni masiku ya kuyatumia sana katika khairati mbalimbali na hata kumlilia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya. Leo tuko ndani ya mwezi 6, ina maana zimesalia takriban siku tatu, zimesalia siku tatu kwenda siku ya Arafa kwa wale ambao watakaokuwa hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Arafa. Sasa basi, leo nataka nikupe dua ndugu yangu, nataka nikupe dua. Dua hizi zisome kuanzia leo mwezi 6 mpaka siku ya Arafa. Na siri ya dua hizi ni nini? Siri ya dua hizi, kwanza unakwenda kufungua milango ya riziki. Kila mmoja anafahamu na anajua jinsi gani maisha yetu, hali zetu zimekuwa ngumu sana. Yaani hili ni jambo la kila mmoja anafahamu, kila mmoja ndio kilio chake jambo kama hilo. Sasa ukipata nafasi kama hii ya dhahabu, basi nenda kaitumie ipasavyo, nenda kaitumie ipasavyo. Na wallahi nakwambia yule atakayekwenda kufanya haya atanipigia simu, ataniambia Sheikh, wallahi lazima utapiga simu, twende nikupe hizi dua, alafu nitakupa na tafsiri zake. Nitakupa dua, nitakupa tafsiri zake. Faida yake dua hizi, kwanza unakwenda kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini la pili unakwenda kuufungua na mwili wako, kama una vifungo vya kichawi, una vifungo vya kishaitani, una vifungo si vya nini, unakwenda kujitaharisha na kujifungua biidhnillahi taala. Hii dua utakwenda kuomba na majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende tukaangalie dua yenyewe, dua gani, alafu baada ya hapo uende ukajisome mwenyewe, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika hilo. Dua ya kwanza kabisa utasoma hivi, utaanza bismillahir rahmanir rahim, alafu utasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Nini maana yake? Allahumma ikfini bihalalika, e Mola wangu nitosheleze mimi halali kutoka kwako. E Mola wangu nitosheleze mimi halali kutoka kwako. An haramika, na sihitaji haramu kutoka kwako, sihitaji haramu mimi, nahitaji halali kutoka kwako. Wa aghnini bifadlika amman siwaka, na kuomba Mwenyezi Mungu nitajirishe mimi, nitajirishe mimi kwa fadhila zako, kwa fadhila zako. Sina ninayemtegemea isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi dua ina maana nzuri sana, dua ina maana nzuri sana. Hii ni ya kwanza ndugu yangu Muislamu. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. E Mola wangu nitosheleze mimi halali kutoka kwako, niepushe na haramu vile vile kadhalika kadhalika vile vile unitajirishe mimi, unitajirishe mimi kwa fadhila zako, na sina mwingine ninayemtegemea isipokuwa wewe ya Rabbi. Hii ni ya kwanza, na hii nitakwambia unasoma mara ngapi. Ya pili ni hii, unasema Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqiri, Mola wangu nahitaji kheri yoyote utakayeteremshia. Hii ni dua ambayo aliomba Nabii Musa alayhi salam, na Allah akamruzuku takriban vitu vinne mpaka vitatu, ambao baada ya kuomba dua hii Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, baada ya kuomba Allah akampa mke, akampa kazi na akampa makazi, sehemu ya kuishi vile vile, baada ya kuomba dua hii. Ya mwisho, kabla sijakutajia majina ya Mungu hayo, utasoma na hii Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. E Mola wangu, ewe Allah, Hakuna kilicho chepesi, hakuna kilicho chepesi isipokuwa ulichokifanya wewe kuwa chepesi. Wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sala, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza kufanya gumu kwa jepesi ukitaka. Narudia, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Ewe Mola wangu, ewe Allah, hakuna kilicho chepesi isipokuwa ulichokifanya wewe Mwenyezi Mungu kuwa chepesi. Wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sala, na hakuna na unaweza Mwenyezi Mungu kufanya kigumu kuwa chepesi ukitaka. E Mola wangu. Hii ni dua Muislamu unakwenda kuisoma tatu hizi biidhnillahi taala. Dua hizi Muislamu zifanye wakati wa baada magharibi, baada magharibi zifanye, na hata kama mtoka umefunga somo, basi kabla kufuturu, basi unafanya dua yako hii, kisha baada hapo ndio unafuturu. Ni vizuri sana, na kama si mfungaji, basi kila baada magharibi ifanye dua hii. Upo kazini kwako, uko nyumbani kwako, zisome hizi mara saba, zisome hizi mara ngapi? Mara saba. Lakini ukimaliza unakuja kuyasoma majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha nikutajie majina gani, na kabla sijataja haya majina niwakumbushe ndugu zangu, siku ya mwezi 9, siku ya Arafa, tuna dua kubwa sana. Dua hii ndani yake inakwenda kushirikisha na vichinjo vya wanyama, na wanyama hawa watagaiwa sadaka kwa mafukara, kwa mayatima na kwa wasiojiweza. Kwa nini tunachinja? Tunachinja kwa sababu kwenye kuchinja kuna kwenda kuyafumbua yale mambo ambayo ulikuwa huyajui. Kafara ya kichinjo, ndugu yangu Muislamu, ni kafara kubwa sana, ila watu wengi siri huwa hawaijui. Wewe ukitaka kushiriki dua hii, basi na wewe utalazimika kuchangia mnyama kidogo. Ehe, utapiga simu hizo, utaelekezwa taratibu, na wewe utachangia mnyama kidogo, utaingia katika dua hii. Dua hii anashiriki aliyoko Tanzania na anashiriki hata aliyekuwa nje ya Tanzania. Bimaana kuna utaratibu wake ukiufanya, basi utaelekezwa utaratibu gani unaweza ukashiriki. Ukitaka kujua utaratibu, basi piga namba hizi 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Twende nikutajie majina ya Mungu sasa. Utasoma jina linaitwa Al-Wahhabu. Al-Wahhabu maana yake ni mtoaji. Mwenyezi Mungu ni mtoaji, na jina la pili Ar-Razzaqu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku. Ili Al-Wahhabu utalisoma mara 45 kwa sababu ndiyo namba yake, na Ar-Razzaqu utalisoma mara 339, hiyo ndiyo namba yake. Kwa hiyo ukimaliza kusoma dua hizo tatu, ndio utasoma hapo, utaanza kwamba ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya shika tasbihi yako ya Razzaqu, ya Razzaqu mpaka mara 339. Ukimaliza hapo unakuja ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu mara 45. Iombe dua hii kuanzia leo mwezi 6, kesho mwezi 7, mwezi 8 na ile siku yenyewe ya Arafa. Nenda kamalizie dua hiyo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.